Safari au ziyaratul maqabir. Ziyaratul maqabir ikiwa min bab shadd ar-rihal, inaingia katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, la tushaddu ar-rihal illa ila thalathati masajid. Na la wa illa min siyaghi al-hasr. Katika ilmu ya usul al-fiqh kuna sigha za hasru, na hasru maana yake kwamba maneno yamefungwa katika haya yanayozungumzwa. Nikisema inma al-a'malu binniyat, inma adatu min adawati al-hasr, kwamba amali zote zimesimama juu ya hukumu ya nia. Amali zote anazofanya mwanadamu hukumu yake zinasimama juu ya nia, kusihi kwake, kutosihi, kujuzu, kutojuzu, ila akhiri. Sigha nyingine ya hasru ni sigha ya la illa. La na illa ni sawa na kusema inma. Kwa hivyo la tushaddu arrihalu illa, hiyo ni sigha ya hasru, kwamba safari yoyote ambayo anayokusudia ndani yake Muislamu kwa lengo la ta'dhimu ash-sha'air, kwa lengo la ta'dhimu albiqa, kwa lengo la kuadhimisha pahali anapokwenda kuadhimisha. Sio hatukusudii hapa lengo la safari, kwa sababu kuna malengo ya safari ambayo sio ya ibtigha mardati Allah azza wa jal, au si kwa lengo la taqarrub ila Allah jalla wa ala, wala sio ndani yake hakuna malengo yaliyofungamana na makan, bali malengo yaliyofungamana na aghraf. Bimaana kuna mtu aweza kutoka hapa kaenda zake India, ametia nia ya safari enda India, lakini lengo ni matibabu. Kwa hivyo anapokwenda India hana lengo la pahali, ana lengo amalikusudia ambalo ni matibabu. Anayetoka safari hapa kwenda mji fulani kusoma, hendi ule mji fulani kwa ajili ya pale pahali, bali yuenda kwa ajili ya lengo la kusoma. Kwa hivyo hii ni safari iliyofungamana na aghrad. Haya tunayozungumza ni safari zilizofungamana na makan walbiqa. Hadhihi al-amakin walbiqa in i'tuqida, ikiwa itaitikadiwa kwamba ni biqa au amakin ambazo ni muqaddasa au mutahhara au musharrafa au laha sha'n fi din, ndio inaingia katika hadithi hii. La tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Na mimi nafahamu kwamba masala haya yana aqwal za wanazuoni, yana maelezo mbalimbali ya wanazuoni, lakini nimewaelezeni kwa mujibu wa i'tiqadi ahli sunna wal jamaa. Msimamo wa ahli sunna wal jamaa anna as-safar yunsha liajli adh-dhahab au az-ziyara ila hadhihi al-masajid athalatha. Sasa basi, kwa mfano kabri nabii sallallahu alayhi wasallam ulioko Madina, alladhi yazuru al-masjid an-nabawi, anayezuru msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam, kaburi liko wapi? Fi dakhil al-masjid an-nabawi. Idhan ziyaratuhu liqabri nabii sallallahu alayhi wasallam haitokamani na kwamba anshaa safar liajli hadha al-qabr, inma anshaa safar liajli madha? Al-masjid an-nabawi. Sasa maadamu yuko masjid an-nabawi, yuwazuru kaburi la Mtume alayhi salatu wasalam wa yusallim alayhi wa yusalli alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hadhihi ziyara al-mashru'a. Nafikiri imefahamika akhi al-karim kwa ufupi. Idhan ma siwa hadha min ziyarat la yunsha laha safar. Ziara ambayo la yadkhul fi hadha albab, insha'u safar kutoka pale fulani kwa lengo na makusudio makhsus ya ziyarat al-maqabir, ala ma rajahahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa ghayruhu min ulama ahli sunna wal jamaa, ma yajuz ala minhaj salafi as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim, kwa ufahamu wa salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Hakukutokea hakukuweko as-sahaba wala min at-tabi'in ambao ansha'u as-safar liajli ziyarati qabri fulan au ziyarati qabri fulan au ziyarati qabri fulan. Hakuna sahaba aliyetoka tokako akaja kazuru qabr Abu Bakr as-Siddiq wala ghayrihi min as-sahaba, bal inna ziyaratahum kanat Liajli hadhihi almasajid althalatha, almasjid an-nabawi, wa man kana fi almasjid an-nabawi fa innahu yazuru qabra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam.